Hatimaye bodi ya shirika la reli yavunjwa, mtendaji mkuu TGFA atenguliwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amevunja bodi ya shirika la reli Tanzania TLC. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali TGFA Mhandisi John Nzulule. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye bodi ya shirika la reli yavunjwa, mtendaji mkuu TGFA atenguliwa. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amevunja bodi ya shirika la reli Tanzania TLC na pia amemtumbua Mhandisi John Nzulule. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amedai utawala wao umepata changamoto kwa kuwa serikali hakuna fedha kutokana na ukopaji uliopitiliza uliofanywa na utawala uliopita wa Rais Uhuru Kenyatta. Pia ameendelea kusema kuwa tuna changamoto ya mishahara kwa kuwa serikali ya kupeana mikono iliharibu nchi, ilikopa fedha kutoka pande zote, kushoto, kulia na katikati. Kwa kuwa sisi ni serikali inayowajibika, tunatakiwa kulipa fedha hizo. Ameongeza kusema kuwa tulichokusanya wiki mbili zilizopita kilitosha kulipa madeni, tutachokusanya wiki hii tutalipa mishahara na matumizi mengine. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amedai utawala uliopita ulikopa pesa kushoto kulia na kufanya serikali ya sasa imeingia madarakani ikakuta hakuna pesa yoyote, ila wiki hii inayoendelea wanaendelea kulipa madeni. Na taarifa kutoka huko Ruvuma, watu 13 wafariki katika ajali ya Fuso. Ajali imetokea wakati Fuso lililokuwa limebeba watu kutoka Mnadani kutumbukia mtoni wakitokea kijiji cha Nombendo kwenda Songea Aprili 9 mwaka 2023. Miili ya marehemu ipo hospitali ya mkoa wa Ruvuma ambapo mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Majula Magafu amethibitisha kupokelewa kwa miili hiyo. Ni taarifa kutoka huko Songea, watu 13 wafariki katika ajali ya Fuso. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, watu kadhaa wahofiwa kupoteza maisha baada ya basi kugongana na daladala. Watu kadhaa wanahofiwa kupoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea maeneo ya Mbezi jijini Dar es Salaam ikihusisha basi la kampuni ya burudani lililokuwa likitokea mkoani Tanga kuingia Dar es Salaam. Basi hilo linalodaiwa kuwa katika mwendokasi lilipoteza uelekeo na kuwa barabara na kugonga daladala na bodaboda wakati wakijaribu kulikwepa gari dogo lililokuwa linaingia barabarani. Tunaendelea kufuatilia tukio hilo na taarifa zaidi zitakufikia kupitia hapa hapa Walingazi TV. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye watu kadhaa wahofia kupoteza maisha baada ya basi la burudani kuligonga daladala. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.